Taarifa za kutokea kwa mvua kubwa katika mkoa wa Manyara na kuleta madhara makubwa katika kijiji cha Katesh. Sisi tulioko huku ambao tunashiriki mkutano wa mazingira tumesikitishwa sana na tukio hilo, lakini mipango ya Mungu ndivyo inavyokwenda. Mimi na wenzangu tulioko huku tunatoa pole sana kwa wahanga wa tukio hili, lakini nataka niseme kwamba nimeelekeza nguvu zote za serikali zielekezwe huko kwenye uokozi na kuzuia maafa zaidi kutokea. Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama tayari nimevielekeza vifike huko, Wizara ya Afya kuja kushughulikia majeruhi, lakini pia Wizara ya Madini kuona nini kinatokea katika sehemu ambayo milima imeonyesha kutetemeka au imeonyesha kuporomoka. Kwa hiyo nguvu zote za serikali tutakuwa huko. Nimemtaka waziri pia anayeshughulika na maafa awepo huko. Sasa ni imani yangu kwamba serikali tukiweko huko, basi huduma zinazofaa zote zitakuwa zimepatikana. Niwape pole wananchi wote, nami niko njiani kurudi huko kuja kushirikiana na wananchi katika hili lililotupata. Poleni sana, asanteni sana.
Watanzania tumepokea kwa masikitiko makubwa sana kuhusiana na maafa haya. Mheshimiwa Waziri Mkuu, niseme kwamba maafa haya hutokea, yamekuwa yakitokea sehemu mbalimbali duniani na yametokea hapa Tanzania kwenye sehemu zingine vile vile, lakini bahati mbaya sana kwamba kwa wakati huu yametokea hapa, na kwa hiyo nawapeni pole sana, na kipekee nichukue nafasi hii kuishukuru sana serikali yetu kwa jinsi ambavyo tangu taarifa hizi tokee mmekuwa mkijitahidi. Nikushukuru sana wewe Waziri Mkuu ambaye karibu siku nzima ya leo umeshinda hapa, lakini tunamshukuru wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, pamoja na kwamba yuko mbali, lakini ameshirikiana na sisi hapa katika kutoa maelekezo ambayo wewe Waziri Mkuu na wasaidizi wako mmeyapokea na kuyatekeleza. Lakini tuendelee kuwaomba wananchi, tuendelee kushirikiana na kuziomba taasisi zote za serikali na taasisi binafsi tuendelee kushirikiana wakati huu wa maafa, kwa sababu maafa ni yetu wote, hayana dini, hayana kabila, hayana chama. Tushikamane katika kuwasaidia wenzetu, kila mmoja kwa kadri anavyo au kwa jinsi Mwenyezi Mungu alivyomsaidia. Ndugu Waziri Mkuu, ni kuombe uniruhusu ni kupitia kwa mkuu wa wilaya hii au mkuu wa mkoa, kwa kadri utakavyopendeza wewe, basi chama nacho kitoe mkono wa pole, na kwa leo hii tutakabidhi kwako mkuu wa mkoa mchele gunia 9, maharage gunia 4, viroba vya unga viroba 100 vya kilo 25 25, katoni 150 za maji na sabuni katoni 10 zenye takriban thamani ya shilingi milioni 10. Hii ni sehemu tu ya kuonyesha kushikamana na nyie katika kuwasaidia wale ambao wameathirika zaidi. Nawapa tena pole, na kipekee ni kumwomba Mwenyezi Mungu azidi kutusaidia wakati huu ili tuendelee kumtegemea yeye, kwa sababu tunaamini kabisa kupitia kwake haya yatapita. Asante sana.
Chama cha Mapinduzi tunaungana na mwenyekiti wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kutoa pole kwa ndugu zetu wa mkoa wa Manyara na hasa wilaya ya Hanang' kutokana na janga kubwa tulilopata la msiba wa Watanzania wenzetu. Ni hakika ni wakati wa majonzi na huzuni kubwa kwa ndugu zetu hawa. Walikuwa na maisha yao ya kawaida wakifanya shughuli zao za kujipatia uchumi katika makazi halali, lakini kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha wamepoteza maisha yao. Ila yetu kama ambavyo mwenyekiti wetu wa chama taifa na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alielekeza vyombo vyote zikiwemo na wizara husika kuhakikisha wanafanya kazi usiku na mchana, si tu kupunguza machungu na maumivu walionayo wana Hanang', bali kuokoa na kulinda maisha yao kadri iwezekanavyo. Nazidi kuwasihi ndugu zangu wote wanaokaa katika maeneo ya milima, hususan katika kipindi hiki kigumu ambacho kila mtu anatambua, tuendelee kusikiliza maelekezo ya serikali kwa kushuka milimani na kukaa kwenye kambi maalumu ambayo imeshakwisha kuandaliwa na serikali chini ya mkuu wa mkoa wa Manyara. Niwaombe wana CCM kokote kule waliko, ni wakati wa sasa wa kuonyesha upendo wetu na mshikamano wetu kwa kushiriki kwa hali na mali kuhakikisha kwamba wale ambao hawana makazi, hawana chakula, hawana malazi, tunaishiriki pamoja kuwapa faraja kwa kuwaweka kwenye makazi yetu. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, niwaombe sana viongozi wa dini, tuliombee taifa letu. Chama cha Mapinduzi kinatamani kuona mvua hizi zinazonyesha ni sehemu ya baraka katika nchi yetu na wala sio kuleta machungu na maumivu kama ambavyo tumeona kwa ndugu zetu mkoani Manyara, wilaya ya Hanang. Pamoja na hayo yote, ni rai yangu kwa wanasiasa wa vyama vyote wakiongozwa na Chama cha Mapinduzi kuonyesha mshikamano kwa kuwa faraja na kujitolea kwa hali na mali kuhakikisha tunapunguza maumivu na machungu ya ndugu zetu, hasa waliopoteza wapendwa wao katika familia, ili siku moja waione faraja ya upendo wa Mama Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Chama cha Mapinduzi tunaungana na mwenyekiti wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kutoa pole kwa ndugu zetu wa mkoa wa Manyara na hasa wilaya ya Hanang kutokana na janga kubwa tulilopata la msiba wa Watanzania wenzetu. Ni hakika ni wakati wa majonzi na huzuni kubwa kwa ndugu zetu hawa. Walikuwa na maisha yao ya kawaida wakifanya shughuli zao za kujipatia uchumi katika makazi halali, lakini kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha wamepoteza maisha yao. Rai yetu kama ambavyo mwenyekiti wetu wa chama taifa na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alielekeza vyombo vyote zikiwemo na wizara husika kuhakikisha wanafanya kazi usiku na mchana, si tu kupunguza machungu na maumivu walionayo wana Hanang, bali kuokoa na kulinda maisha yao kadri iwezekanavyo. Nazidi kuwasihi ndugu zangu wote wanaokaa katika maeneo ya milima, hususan katika kipindi hiki kigumu ambacho kila mtu anatambua, tuendelee kusikiliza maelekezo ya serikali kwa kushuka milimani na kukaa kwenye kambi maalum ambayo imeshakwisha kuandaliwa na serikali chini ya mkuu wa mkoa wa Manyara. Niwaombe wana CCM kokote kule waliko, ni wakati wa sasa wa kuonyesha upendo wetu na mshikamano wetu